Muda kufikiria hakuna. Kapiga hata bao moja tu. Ndio kinachotakiwa. Naomba uwahi, muda kuchelewesha jambo mpaka watu waanze kujaa hapo.
Msiba, msiba wa ajabu, kifo cha kutatanisha, ndugu hawataki kuzika, shirikina nao unahusika kwenye huu msiba. Msiba, msiba wa ajabu.
Mama, nimeingia ndani kwa ajili ya kutimiza lengo langu. Cha ajabu ndani hakuna maiti hata moja.
Unasemaje?
Cheli, ni swala la kujiuliza. Yeye ni kipofu, amejuaje yote yale? Kuna jambo linaendelea. Na kuhusu msiba, kuna kitu hakiko sawa. Ngoja tuone waloenda msibani tupate majibu kamili.
Niko serious kabisa mamangu. Hakuna maiti hata moja ndani.
Una uhakika umeenda ndani maiti hakuna hata moja?
Ndio mamangu, hakuna.
Yaani muda huu umetoka umeenda, umerudi maiti hakuna. Sasa naomba unisikilize. Narudi huko ndani kwenda kuhakikisha kama kweli maiti zipo au hakuna. Na nikigundua kwamba unanidanganya, utajua upande wangu wa pili una rangi gani. Na utajua kwa nini wananitaga Kigagula.
Shoga yangu, au ndo wale wale waliokunywa uji wa mgonjwa, mgonjwa akafa. Lakini sawa, ngoja mvua inyeshe tuone wapi panavuja.
Sawa. Basi haya baadaye.
Sawa, nenda kahakiki naye mama.
Alafu usifanyage kazi na watoto wadogo. Si unanielewa? Sasa narudi ndani nikute unanidanganya. Bora umefika. Ndani hakuna maiti. Sijui ni nani alizichukua. Isitoshe maiti zote mbili zimepotea kimazingira tukiwa hapa hapa. Kuna mtu atakuwa anatuchezea.
Wala usihangaike. Mimi najua kwa kuzipata maiti zangu. Tena zote mbili. Na huyu mtu anayefanya hivi sijui ana lengo gani au anataka ile kaburi nimzike yeye.
Shogangu, yule anaonekana sio nyoka wa kawaida. Nyoka gani haogopi watu? Na Kigagula naye amekaa pale pale bila hofu.
Ndio maana nilikwambia pale lazima kuna jambo litatokea. Unaona, unaamini maneno yangu. Siku nyingine msiba usiotuhusu tusiende.
Na kama sijapata maiti zangu nitamzika yeye tena bila hata kukafiniwa, na nitamzika bila sanda kama alivyozaliwa na mama yake. Nadhani haujui moto wangu.
Shogangu,
Sirudi tena kwenda msibani.
Ndio tusiende kwenye misiba ambayo haituhusu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa sababu naona mambo si mambo, naelekea kuharibikiwa na sijui ni kwa sababu gani,
Kwani tatizo ni nini? Mbona mimi bado sijaelewa? Naona unanifumba fumba tu.
maana naona huu msiba utanitokea puani.
Kwani mimi naomba nikuulize swali. Baada ya hili tukio, kwani hujafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa?
Chei, hebu tulia kwanza. Wewe, kuna nini huko?
Nimefanya kila kitu, nimepiga kila hatua, nimefuata kila matakwa wanayotakiwa kuyafanya, nimeyafanya. Kiufupi, alipodondoka nilimuhifadhi, kisha nikachimba kaburi lake, nikasubiri masaa ya kumzika, lakini mpaka dakika hii maiti haipo, imetoweka, na sijui ilikuelekea ni wapi na ni nani kafanya huu mchezo.
Ndugu yangu, hili ni tatizo, na tatizo hili sio dogo na si jambo la kawaida kabisa. Hivyo tunapaswa kuwa makini kuliko unavyofikiria. Na cha kukushauri, unatakiwa kuwa makini sana na watu wako wa karibu, haswa mjomba wako, kwa sababu tangia hili tukio limetokea nimeona akiwa mtu wa karibu sana kutufuatilia. Isije ikawa yeye ndio anatusababishia mipango haiendi.
Nini? Nini kimetokea huko?
Maiti.
Maiti? Nipeleke kwenye maiti. Yuko wapi?
Nenda mwenyewe, mimi siendi.
Maiti? Maiti.
Haiwezekani msiba huo mikononi mwako, ni nani mwingine anatambua zaidi ya wewe mwenyewe? Tafasiri yake kuna mtu ambaye anakufuatilia kwa karibu, na ndio maana nikakwambia kuwa makini na mjomba wako. Kwani wewe umesahau Waswahili wanasema kikulacho kipo nguoni mwako?
Sasa umeanza kuonionyesha mwanga, naanza kuona wapi nakoelekea. Unajua, nimestaajabu sana tena sana. Hajawahi kukanyaga kwangu yule toka tulipotofautiana, lakini alipopata tu taarifa za msiba analala na kuamka kwangu. Ni kweli kuna kitu nyuma yake. Mjomba, mjomba.
Hapo sasa nimekuelewa. Sasa kuna umuhimu nilifanyie kazi vizuri hili jambo.
Sasa hapo naomba nisikilize, nisaidie kitu. Mtegee mtego, alafu tuone ni yeye au ni mtu mwingine.
Hapo mimi nimekuelewa vizuri, na kwa kufanya hivi tutapata ufumbuzi wa haraka. Tukishatega huu mtego tutapata majibu kwamba ni yeye au kuna mtu mwingine ambaye anatuzunguka.
Sawa, kwa maana nilimshirikisha hata Kigagula, nikaongea naye na yeye akawa na matakwa yake kwenye ile maiti, lakini mpaka muda huu hakuna kilichofanyika. Tumebaki tunatazamana tu hivi. Oh, kumbe ni Kigagula. Sasa umefanya nini hiki? Kwa nini umezichukua maiti? Si nilikupa mamlaka yote wewe ya kufanya kila kitu unachojisikia pale msibani? Sasa mbona umezileta huku hizi maiti?
Naona unashangaa. Ni mimi Kigagula. Sijavunja tulichokubaliana. Isipokuwa mimi na shida na hizi maiti. Tena zote mbili. Ingawa bado ziko hai.
Mimi nilikwambia hii kazi bora ungenipa mimi, ningekufanyia vizuri sana, lakini wewe ukaona bora umpe yule. Ona sasa kilichotokea, hana cha maiti, hana cha nini, yupo yupo tu pale anabung'a bunga, na inavyoonekana yule amezidiwa nguvu.
Hapana, haiwezekani. Mbona namwamini sana? Mi najua kazi yangu ataifanya vizuri tu.
Unamwamini? Unamwamini kwa sababu yupo duniani, lakini kwenye kazi yule hamna shughuli.
Nisikilize nikwambie. Sasa nimekutambua wewe sio Kigagula, umeuvaa tu mwili wake hapa.
Ameniita yeye mwenyewe na ameniambia kila kitu, mpaka mimi nikamuuliza, kwani hujafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa? Ananijibu ndio, nimefuata, lakini nashangaa nikaona huu ubuyu ngoja nisikie nao tu mwenyewe, nije nikufikishie.
Yule mule hamna kitu.
Nadhani unanitambua kuwa mimi ni gwiji, tena gwiji wa magwiji. Sasa naomba zirudishe maiti zangu zote pale nyumbani kabla sijakusambaratisha.
Nashukuru kwa kulitambua hilo. Ni kweli mimi sio Kigagula.
Sasa wewe kama unasubiria maiti, labda usubirie maiti ya migomba. Na isitoshe ukumbuke ule msiba ulikuwa ni wa kiini macho. Haya, imekuwaje? Na yule mimi nina wasiwasi naye, isije ikawa amekuzunguka zile maiti kawapa watu wengine.
Ah, ananichezea sio?